Tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025 na kuanza kukimbiza katika wilaya ya Uyui. Baadaye tutaenda wilaya ya Kaliua, baadaye Urambo. Mwenge wa Uhuru utakimbizwa wilaya ya Sikonge, Tabora Manispaa, Igunga, hatimaye Nzega. Mwenge wa Uhuru wakati unakimbizwa utazindua miradi ya maendeleo, lakini utaweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini pia utatembelea miradi ya maendeleo. Kwa ujumla wake miradi yote ya kuzinduliwa, kutembelewa na kuwekewa mawe ya msingi ina jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 38.819. Lakini miradi itakayotembelewa na Mwenge wa Uhuru ina jumla ya shilingi bilioni 22.645 na miradi itakayowekewa mawe ya msingi ina jumla ya shilingi bilioni 10.647. Na miradi itakayozinduliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2025 katika mkoa wa Tabora ina thamani ya shilingi bilioni 5.526. Kwa wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Tabora, Mwenge wa Uhuru utakapokuwepo hapa mkoani Tabora, tunawasihi, tunaomba, tunawasisitiza, hii ni nembo yetu maalum katika taifa letu. Wananchi wajitokeze kulaki, kushangilia, lakini kukimbiza pia. Niwaalike wananchi wote wa mkoa wa Tabora na viunga vyake katika wilaya zetu zote na halmashauri zote 8, na waalika taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali, viongozi wote wa dini mbalimbali, viongozi wa kimila wakiwemo machifu, waganga na wengineo, viongozi wa vyama vya siasa, makundi maalum katika jamii wakiwemo bodaboda, machinga, mama ntilie na wengine wote, makundi mbalimbali yaliyopo katika jamii yetu. Tuombe wajitokeze kwa wingi na kushiriki mapokezi ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kuanzia utakapopokelewa kimkoa na utakapokuwa unakimbizwa katika wilaya zetu hadi pale tutakapokuwa tunaukabidhi katika mkoa wa Shinyanga wilayani Kahama. Mwenge wa Uhuru unapokuwa unakimbizwa katika viunga vyetu vya mkoa wa Tabora, watu wengi wanajitokeza, wanatoka maeneo mbalimbali. Wengine wanalala katika mwenge, kwenye mkesha wa mwenge. Kwa tuwaombe pia wamiliki wa nyumba za wageni, ni maandalizi, wafanye maandalizi ya kutosha ili tuweze kuaccommodate wageni wetu wanaotokea katika maeneo mbalimbali. Lakini ni fursa ya kibiashara, lakini wafanya biashara ndogo ndogo na wajitokeze, kwa sababu umati huo pia tunaamini utakuwa na watu wengi. Lakini pia mkumbuke mkoa wetu wa Tabora ni mkoa wa tatu kwa wingi wa watu hapa nchini. Kwa tunaamini kwamba hii ujio wa Mwenge wa Uhuru pia unaleta fursa mbalimbali za kibiashara, kama nilivyosema, malazi, chakula na vitu vingine, vinywaji na vitu vingine kama hivyo, usafiri, bodaboda, daladala, baiskeli na mambo mengine mengi. Lakini tutaweka burudani kila unapokesha mwenge, kutakuwa na burudani za kutosha, miziki ya kizazi kipya kwa maana ya Bongo Flava, lakini ya kijamii, miziki ya kimila, ngoma za mila za jadi, whatever and whatever. Kwa tunaamini kwamba wananchi wetu tutawaburudisha vya kutosha, na mwenge utakesha kila wilaya unayofika, lazima ukeshe. Lakini pia hatukuacha tu watu waburudike, tumehakikisha kama ni ng'ombe basi eneo hilo mwenge utakapokesha zitachinjwa za kutosha. Yeyote atakayejitokeza maeneo hayo tunaamini atapata kitoweo, atakula, atakunywa na ataburudika na miziki itakayokuwepo na ngoma za jadi zitakazokuwepo.